Jambo la kupandisha vyeo, ndugu
Zangu, sio la kwenu. Hili ni katibu mkuu utumishi.
jambo la
Kwa hiyo nyinyi kama ofisi ya mkurugenzi, kazi yenu ni moja tu, kubariki jambo hili kwa taarifa. Kwa maana bwana katibu mkuu, katika mwaka huu wa fedha sisi tunao watu sita
fedha sisi fulani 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 vyeo kwa sababu muda wao umefika, wana sifa hizi, nyuma tumekuwekea
wanatakiwa kupanda ya CV zao kwa ajili ya kufuatilia,
lakini tunaomba kama nafasi ipo
na kama zipo uwapandishe madaraja. Ndiyo shughuli yenu, hamna jambo jingine zaidi ya hilo. Lakini leo hii hata hiyo barua hiyo
ya kuipeleka katibu mkuu
ili apandishe mtu cheo, utumishi na mkurugenzi mwenyewe mnaona kama vile kwamba huyo mtu akipanda cheo ataringa sana.
wewe afisa
Mnachofanya ni kukosea kutafsiri
maelekezo ya Mheshimiwa Rais alipozungumza kwamba anataka utumishi wa umma wenye tija uliojaa morali ya kufanya kazi. Maana kama leo hii mimi nastahili kupanda alafu daraja sipandishwi, hiyo hamu ya kazi
naipata wapi? Msichukue watu bila kibali cha katibu mkuu utumishi. Na kuombeni sana.
Haya, hizi kelele za kwamba kuna watu wanafanya kazi
mishahara yao inachelewa au posho zao zinachelewa au walipwi vizuri, si mambo ambayo serikali yetu inataka kuyasikia. La msingi kwenu, muombeni kibali katibu mkuu utumishi kwamba nataka tuchukue watumishi hawa kadhaa ili waweze kufanya kazi nzuri. Lakini nizungumze, bahati nzuri
katika jambo hilo pia nataka hapa nimemsikia
kaimu mmoja tu, sina hakika sana kama ni mmoja waliopo au wako wengi, lakini nataka nitoe maelekezo kwako mkurugenzi na afisa rasilimali watu. Utaratibu wa kukaimisha watu uko wazi, na utaratibu huo unaelezwa kwa kanuni za kiutumishi
kwamba na anayetakiwa manake lazima apate kibali kutoka katibu mkuu utumishi.
kukaimishwa Sasa
kama katibu mkuu utumishi yeye ndiye anayetoa kibali, manake ni lazima tumuombe kibali ili mambo yetu yakae vizuri. Kinyume cha hapo utajikuta mnazidi kukandamiza watu, mnawachelewesha watu kukua, na matokeo yake
ni kwamba tutakuwa na utumishi wa umma ulio ovyo usiokuwa na viwango vya kutosha.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.